Na Ijumaa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akupe neema kila siku upokee vile unatakiwa kupokea. Ujumbe andika hivi, wewe ambaye ndio umehusika, sijui ni nani, lakini wewe sikiliza, na siku zinakuja itajulikana ni nani alionekana mpaka mbingu zikaingilia kati kwamba hata na sisi tuwepo huko. Umuhimu wa kuitambua nafasi, umuhimu wa kuitambua nafasi Mungu aliyokuweka, umuhimu wa kuitambua nafasi Mungu aliyokuweka, umuhimu wa kuitambua nafasi Mungu aliyokuweka na kuitumikia kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake. Umuhimu wa kuitambua nafasi Mungu aliyokuweka na kuitumikia kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake. Umuhimu wa kuitambua nafasi Mungu aliyokuweka na kuitumikia kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake. Kwenye hicho kichwa cha habari au cha somo kina neno umuhimu, kina neno kuitambua, kina neno nafasi uliowekwa na Mungu, na kuna kuitumikia kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Huku duniani Mungu hajawahi kumweka mtu yoyote kwa bahati mbaya. Unanisikia? Bila kujalisha una elimu au huna elimu, ili mradi tu umeshazaliwa na upo duniani na baadaye ukaokoka, ingawa iwe umeokoka hujaokoka, kuna kilichokuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kilichokuleta. Kabla hujatunga mimba kwa mama ili ukae miezi 9 ndio uje duniani na uwe mtoto, alafu uwe kijana, kuanzia hapo uendelee kuwa mtu mzima na baadaye uzee, baadaye uondoke. Kabla huwa kuna nafasi ambayo nikisema nafasi maana yake kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno nafasi ningeweza kusema umuhimu wa kutambua kazi uliowekwa na Mungu kuifanya, na unatakiwa hiyo kazi uijue, uifanye kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Elewa? Unatakiwa kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote uijue hiyo kazi vizuri kabisa bila kupapasa, uifanye vizuri kabisa inavyotakiwa, na uwe mwaminifu mpaka uikamilishe. Usifanye alafu ukaiachia mahali, kwa sababu hakuna mwingine anayekuja kufanya hicho kiboro utakachoacha. Hello? Bwana asifiwe. Kwa tuko duniani kwa sababu kuna shida mahali, kuna tatizo mahali, kuna hitaji mahali. Nikisema tuko duniani, maana yake popote ulipo ni duniani. Hello? Sasa nisikilize tu utanielewa.
Unanielewa? Popote ulipo, nyumbani, kazini, kwenye biashara, kanisani kama hapa na pengine utakapokuwa, lengo la wewe kuwepo ni tatizo. Kwa hiyo siongei na wanaosababisha matatizo, ninaongea na wanaotakiwa kutibu matatizo. Hello? Wanaosababisha matatizo ni wengi kwa sababu hawajitambui. Ukishajitambua huwezi sababisha matatizo popote, ila utatibu matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa majibu pasipo na majibu. Naweza kusema hivi, mimi hapa ni majibu ambayo dunia inayataka. Mimi hapa ni majibu ambayo kanisa la Mungu Tanzania linataka. Na wewe ni majibu, sio kanisa hili tu, ni majibu ya kanisa la Mungu duniani. Wewe hapo ulipo, ila hujajua.
Amen.
Halo? Halo? Nisikilize vizuri, ukinielewa tu hautakuwa kawaida tena.
Amen.
Mawazo yako yatabadilika, maombi yako yatabadilika, kuingia ibadani na kutoka kutabadilika, nyumbani kwako kutabadilika, hata ongea kule kwako itabadilika. Halo? Naomba tujitambue kwamba Mungu aliyekuweka duniani hanaga hasara. Hata siku kila mtu aliyemruhusu kuwepo duniani, maanake popote ulipo, yani kama hivi uko hapa, hauko hapa kwa sababu nyingine yoyote, uko hapa kutatua tatizo fulani. Halo? Halo? Uko hapa kutatua tatizo. Haujaja hata kama umekuja unaumwa ili uombewe. Ukishaombewa, gari ikienda gereji ikishatengenezwa huwa inaenda kupaki, inaenda kazini, si ndio? Ukija ukipona unaenda wapi? Na uendi kazini kiolela, unaenda kazi unayojua. Ukienda kazi usiyoijua ni shida nyingine. Hello? Na mpaka siku 3 utaanza kuhisi kazi yako ni ipi. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo naanza kukuonyesha kwa nini ni muhimu kuijua kazi yako. Kwa nini ni muhimu kuijua nafasi yako. Nani amekaa juu ya mwenzake hapa? Kila mtu ameketi kwenye kiti chake, si ndio? Maanake umeketi kwenye territory yako, kwenye ulimwengu wa roho. Umeketi kwenye miliki yako, kwenye ulimwengu wa roho. Nikija leo nikakaa popote kwenye hichi kiti, lazima nitamdisturb mama. Si ni kweli? Ni kweli, sio kweli? Nikang'ang'ania hapa, mwisho nikimgasa hapa ataniacha, anyanyuke mimi nikae. Lakini kama ni cha kwake hatakiwi kunipisha. Hello? Hello? Ni hivi, mpaka hizi siku 3 zipite, hata kama itakuwa bado haijawa wazi, lakini dhamiria ndani kwamba kuanzia leo tarehe 7, si ndio? Mwezi wa 8, tuongea tarehe 8 na tarehe 9, kuanzia tarehe 7 mwezi wa 8, si miezi 7, miezi mingapi imeshapita? 7, si ndio? Imebaki miezi mingapi mwaka kuisha? Kuondoa huo 4, si ni sawa? Na huu wa 5, tufanye basi ni mitano. Lakini usiruhusu mwaka uishi hujajua kazi yako ni nini. Halo, nitakueleza huko mbele utanielewa tu. Bwana asifiwe. Unatakiwa uijue mapema, ungali bado una nguvu, uitumikie mapema ili pia na yenyewe kutumikie mapema. Usije ukaja ukastuka baadaye umeshakuwa mzee. Kuna vitu ukishakuwa mzee huwezi vifurahia hata kama vipo. Halo? Kuna vitu ukiwa mtu mzima unatakiwa ukutane navyo. Kuna vitu ukiwa kijana unatakiwa ukutane navyo, na kuna vitu ukiwa mtoto unatakiwa ukutane navyo. Ukishavuka level ya mtoto kwenda ya ujana, hata ujitahidi kurudi utoto, wewe mwenyewe utasema hivi ni kitoto. Lakini sawa, ukiwa mtoto vilikuwa ni halali yako.
Ulivifurahia. Si ni sawa? Ulikuta ni mtu likubwa linalilia pipi. Si sahihi. Sasa kuna watu mpaka kanisani wanalilia pipi. Pipi haziko duniani tu. Hello. Yesu asifiwe. Lakini mtoto kulilia pipi ni haki yake. Yaani anaishi yuko mbinguni saa hiyo pipi tu. Alafu kuna saa pipi inakuwa sio kitu. Sasa andika, tuko duniani. Nikisema duniani kwenye mabano andika popote ulipo. Tuko duniani, andika tu kwenye mabano popote ulipo, kwa sababu kuna shida, kuna tatizo, kuna hitaji unalotakiwa ulitatue. Tuko duniani, kwenye mabano andika popote tu ulipo, nyumbani, hapa kanisani na pengine. Japo nitazungumzia sasa huko tunapoelekea, kwa nini uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna shida, kuna tatizo, hitaji. Hivyo vitu vyote vitatu ni kitu kimoja. Kuna shida, kuna tatizo, kuna hitaji unalotakiwa ulitatue. Iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kanisani, iwe ni kazini, ama ni kijijini, ama ni mjini. Uko kutatua tatizo lililoko linalokuhusu na ulizaliwa ili ulitatue kwa ukamilifu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Unaishi kwa sababu kuna vitu vya kutatua, kuna matatizo. Hauishi kwa sababu kuna kinyume cha matatizo ni nini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni hivi, mimi hapa ni dawa ya ugonjwa fulani, wewe hapo ni dawa ya ugonjwa fulani. Tunaelewana? Nitumie hiyo mfano. Simaanishi ugonjwa, lakini namaanisha hata tatizo ni ugonjwa. Si ni sawa? Hata mtu ambaye hana pesa alafu kuna wakutatua ili mtu apate pesa, ile nayo kukosa pesa ni ugonjwa. Si ni sawa? Kwa hiyo nikisema dawa inatibu kila kitu. Kwa kila mtu ni dawa ya tatizo fulani. Tuko sawa? Tuko sawa? Wewe jikatae kwamba wewe sio tatizo, ila wewe ni mtatua tatizo. Kwa hiyo hapa kanisani kuna matatizo yapo ambayo wewe unatakiwa uyatatue pamoja na mchungaji. Yeye ana sehemu yake na wewe una sehemu yako. Hello. Mama yetu Pastor Ahmed ana sehemu yake na wewe una sehemu yako. Yeye ni dawa ya kutibu eneo fulani, lakini eneo fulani hataweza kutibu, pamoja kwamba ni mchungaji kiongozi,
Amen, amen.
kwa sababu upande huo mwingine kuna wewe. Unanisikia ninachosema? Kwa hiyo huruhusiwi kuwa kanisani kama mshirika, kwa sababu hakunaga mshahara wa mshirika. Mungu hajawahi na hana hela wala baraka za kumbariki mshirika. Wanaolipwa ni watendakazi,
Amen, amen, amen.
na nimetumwa kuongea na mtendakazi mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usikae mahali pa kutendewa kazi, kaa mahali pa kutenda kazi. Siku zote wanaolipwa ni watenda kazi, sio watendewa kazi.
Amen.
Kama unataka mbingu zihusike na wewe,
Haleluya.
Amen.
kama unataka mbingu zihusike na nyumba yako, kama unataka mbingu useme Baba katika jina la Yesu, ziseme tu kwako. Wanaoomba ni wengi, wanaofunga ni wengi, kwa nini hawajibiwi? Wako nje ya jukumu.
Wakiketi kwenye kiti chao, Mungu huiti mara mbili mbili.
Amen.
Na wakati mwingine hata usipoita anakujibu kabla hujaomba, maana anajua wewe ni shahidi. Ukiwa na mtu ambaye anafanya kazi vizuri kwako, akipatwa na shida utaacha kila kitu umshughulikie, kwani akisimama kazi haiendi.
Amen. Amen. Amen.
Na kama ni goigoi zembe zembe tulipo linakula tunakwenda chooni. Nataka hapo kwanza nitaangalia baadaye. Uongo. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Sasa usikilize. Unajua sisi si watu wadogo mpaka Mungu afe msalabani kwa ajili yetu. Ila kwa sababu hatujitafuti mpaka ujipate wewe ulivyo. Alafu hao wanaosemaga kukuhusu, kuna siku watakuja na magoti baada ya wewe kuketi kwenye kiti unachotakiwa kuketi. Bwana asifiwe sana. Heshima haiko kwa sababu umeokoka. Heshima iko kwa sababu umeokoka na umetambua kwa nini uliokoka. Heshima kanisani hapa, kuna watu wasipokuwepo kanisani hapa mchungaji atawatafuta, uongo. Kuna watu hata wakipotea hakumbuki kama walishaondoka. Uongo. Ni nini kinasababisha mmoja anakumbukwa mwingine hakumbukwi? Nafasi. Kuna kitu inatokea mtu fulani akiondoka, kwa lazima atafute, na akipata shida lazima atibiwe zaidi kuliko wengine. Halo, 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 unakubaliana na mimi kwamba wewe ni dawa? Kuanzia nyumbani kwako, tatizo lolote lio la kiroho lio la kimwili, ukishajiweka mahali pa kulitatua tayari umeshaanza kujitambua. Na kuanzia hapo umaskini unaanza kukuaga taratibu, kwa sababu popote mtu anapoketi kwenye nafasi aliyoitwa na Mungu hawezi kuishi na umaskini, kwa sababu ni mchapa kazi usiku na mchana. Yesu asifiwe. Anyemelei, kwa sababu muda wote mwili, roho na nafsi viko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi omba hata lisali moja, yani bila kutulia, masaa mawili bila kutulia, uwe na uhakika chochote kakipita kambu tu katakulaza chini, kambu kadogo kakikung'ata tu unalala chini, kwa sababu ya uzembe wa mwili. Kama uko ngangari kazini, atang'ata, anaenda analala, na asubuhi unaamka unaendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue hapa Mungu uliponileta nayo uponyaji, nimeacha huko nyuma. Kwanza unaanza hivi, uliponileta kwa baba yangu na mama yangu, ulinileta kutatua nini? Halo? Halo? Na unatakiwa ukishajua utatue kwa ukamilifu. Usikae kwenye vikao vya kushindana na ndugu zako, utapoteza muda. Halo? Nazungumza kule nyumbani kwako. Lazima ujue kama umeolewa, umeoa ili nini? Umeolewa ili nini? Yaani mtu anayejitambua aliyetoka mbinguni ana maswali. Ana maswali. Nitakupa maswali ambayo unatakiwa uyajibu. Yakikushinda kuyajibu, bado hujitambui. Unaingia tu na kutoka kama wanapoingia wengine na kutoka. Na hata wale ambao hawajaji kanisani, inawezekana wana maisha kuliko wewe, kwa sababu angalau hawajitambui na wanaendelea na maisha yao. Wewe unajitambua na bado unakuja kwenye nuru na unatoka na giza kwa kuto kujitambua. Ila siku hizi tatu utajitambua. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja akijua kabisa nini kimemleta. Kwa naomba kuanzia leo ukifika nyumbani usitulie, mwambie Mungu, mimi ni majibu gani kwa baba yangu na mama yangu? Wasiendelee kulia. Mimi ni majibu gani kwa dada zangu na kaka zangu? Mimi ni majibu gani kwenye huu mtaa ninaoishi? Usio kafikiri hamna tatizo liko pale. Tatizo lipo pale, jirani yako tu ana tatizo ambalo wewe una uwezo wa kulitatua. Usikae kutatua ili ulipo. Wewe tatua kwa sababu mtumishi wa Mungu, Mungu atakulipa. Yesu asifiwe. Sisi wana wa ufalme Bwana Yesu asifiwe. Nikiondoa tatizo kwa ndugu zangu, sio ili wanione wala sio ili niwe vipi, ni kwa sababu nalizaliwa kuondoa matatizo katika nyumba ya baba yangu na mama yangu, na najua aina ya tatizo, kaka yangu naye ajue aina ya tatizo, na kaka yangu mwingine yule pale ajue aina ya tatizo la kwake, ashughulike huko na mimi nishughulike huku, dada yangu naye ashughulike huku na mimi nishughulike huku. Tukileta kati ni baraka kila upande. Bwana asifiwe sana. Ukitoka nyumbani unaenda kwenye familia, ukitoka kwenye familia unaenda kwenye ukoo. Usikae kwenye ukoo sawa sawa na wengine. Ukitokea katikati ya vikao vyao wajue kuna mtumishi wa Mungu ametokea. Sema amina. Wanakaa wanazungushwa na Mungu, wavuruge vizuri. Ikija kwangu nitoe jibu moja tu, wamepata majibu. Yesu asifiwe. Na uende ukitaka chochote, ukitanguliza kufanyiwa vitu ndio ufanye, unachelewa sana. Wewe fanya kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwako fanya kwa Bwana, kwa mume wako fanya kwa Bwana, kwa mke wako fanya kwa Bwana, kwa watoto wako fanya kwa Bwana, kanisani fanya kwa Bwana, Tanzania hii fanya kwa Bwana. Mungu atakulipa. Halo, malipo ya Mungu huwezi linganisha na malipo ya duniani. Hakuna mtu anaweza kumwajiri mwana wa Mungu. Hayupo. Sijaona kampuni ya kuniajiri mimi. Unaniajiri unilipe nini? Yaani nipige magoti usiku kucha, naomba, nafunga, na nena huko na Bwana, alafu atoe majibu. Uje utanilipaje hiyo gharama kubwa namna hiyo? Si ni ngumu? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba ukitoka mpaka Jumatatu utaanza kujua okay, nalialiaga kumbe mimi ndio nitakiwa kuondoa kilio. Yaani badala ya wewe udunge watu sindano, wewe ndio unalia tena unaumwa. Haiwezekani. Chukua sindano, dunga watu wapone. Halo, ukimaliza nimemaliza huko na kijijini na kazini na wapi, unarudi hapa na hapa na kwamba Mungu siingii kama zezeta. Naingia niambie kilichonileta kwenye kanisa ni nini? Alafu uone kama siku mbili tatu heshima yako itabaki pale ilipokuwa. Lazima mabadiliko yatokee. Lazima. Iko tofauti sana ya mtu anayekuja tu kuombewa. Kitumikie kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uone Mungu atakachokufanya. Mama, piga picha, ngoja nikupe tu mfano na kuwekea tu msingi leo. Huku mbele tutamaliza kirahisi tu. Nikuulize swali. Mama yenu mchungaji Anet angesema pote ya mimi sihangaiki, natulia tu naendelea na maisha yangu, hii kanisa ingekuwa ni mtu aliyejitambua. Kanisa limeota huku mrongo alijaota. Okay. Wangapi kwenye madhabahu wamesaidika? Tupokeane. Wangapi wamesaidika? Hata na wewe umesaidika, ukuwa hivi. Ungekuwa mtaani ungekuwa umepauka eti wewe. Hata uso tu kung'aa hivi, mshukuru Mungu. So lazima uwe na kitu. Lakini afya ulio nayo. Katafute watu wa rika yako walioko mtaani ndio utajua. Bwana asifiwe. Swali ni hivi. Kama angeamua tu kuachana na nafasi yake, akasema mimi sitaki uchungaji wala sihangaiki, hii hapa ungekuwepo? Haikupi akili kwamba hivi huyu yeye ni nani na mimi ni nani? Halo? Ufikiri kwamba kama yeye na si mwanamke. Kwa mimi ni mwanamke bwana. Hamna cha mwanamke wala mwanaume, Mungu alisema akawabarikia wote. Si ni sawa eh? Kwa kama yeye ameweza kusimamisha hivi, ina maana mimi humu naingiaje na kutoka nisijue cha kufanya. Ile alama chenye kiweke alama kwa ajili yangu na uzao wangu. Kile unafanya duniani ulipo wewe tu, wanalipo watoto, wajukuu, vitukuu, vilembo, vilembwekezi mpaka huko ambapo sijui majina yake. Wewe unaondoka, wanaendelea kulipwa kazi uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ujue kazi yako popote ulipo. Popote ulipo. Turudi hapa sasa. Kazi yako hapa kanisani ni ipi? Umeshaianza au hujaianza?
Na unatakiwa uifanye kwa uaminifu na uikamilishe. Ukishaikamilisha, mbele kuna jambo limefichika. Huko ng'ambo hiyo wanaendaga wale waaminifu tu waliofanya wakamaliza. Ukishamaliza ukamaliza, unapewa kingine. Halo, nakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuwa watatua matatizo? Uwe mtatua matatizo. Yaani tatizo lolote. Hapa nikiuliza viongozi ndio wanajua kuna tatizo gani kwenye hii madhabahu. Hamna madhabahu duniani isiyo na uhitaji, hata kama ina hela nyingi kiasi gani. Utakuta kuna eneo lina kona fulani linahitaji mtu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Na hiyo tatizo lipo si kwa sababu halina dawa, ni kwamba mwenye dawa aidha hajitambui au hajafika au amesitiwa. Akitambua tu. Unajua wachungaji hawatakiwi kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama ni kujenga au ni vyombo, alitakiwa mtu aliyeitwa kwa ajili ya vyombo, kazi yake ni kununua vyombo vya injili. Anahitaji kuchangishana changishana. Yuko mwenye kazi ya kununua nini?
Haleluya.
Vyombo, ni kazi yake. Yuko mwenye kazi ya kujenga jengo, ni kazi. Halo, halo. Yuko mwenye kazi ya kuimba, akiimba nyinyi mnapona, nyinyi mnafunguliwa, nyinyi mnabarikiwa.
Amen.
Kazi yake ni kuimba. Yuko mwenye kazi ni kuomba na kuomboleza. Akiomba baba, tuombe wote, kwa sababu yeye aliitwa kuomba. Uwe na uhakika wewe utajibiwa baadaye, lakini kwa sababu ni mraba, akiita tu Baba katika jina Yesu, si amepewa kuomba, mbingu hizi hapa zilizompa kazi. Wote tunatakiwa kuomba, lakini wote hatujaitwa kuomba. Sijui kama umeelewa. Wote tunatakiwa kuomba, lakini si wote tumeitwa. Ninazungumzia nafasi halisi, kazi, yaani maombi kama kazi. Akiomba analipwa, asipoomba hata afanye biashara gani, hata kakutana, atakutana tu na marupurupu ya kumfanya aendelee kusini. Anasema riziki za kila siku, ile Baba yetu uliye mbinguni, usi nini, utupe leo riziki zetu za kila siku. Ikiisha kesho unaomba tena riziki, ikiisha kesho. Sasa mtendakazi haishi hivyo. Halo, ye ana mshahara, na mshahara huu haulipwi duniani, unalipwa juu. Yesu asifiwe. Haulipwi kanisani, unalipwa juu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mshahara wako huko mbinguni na hujawahi kuugusa kwa sababu hujawahi kufanya kazi uliyoitwa. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. 17. Huyu ni Bwana wetu mwenyewe. Hebu tuone anachoongea. Alikuwa mwanadamu kama sisi kabisa. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mstari wa 4. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaona maombi yalipojipanga?
Unaona maombi yalivyo? Anasema hivi, mimi nimekutukuza duniani hadi nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Nimekutukuza duniani na nimemaliza kazi ulionipa niifanye. Sijaiacha, nimeianza na nimeimaliza. Haiwezekani Yesu awe na ujasiri wa kumwambia baba yake kazi ulionipa nifanye nimeimaliza, kama alikuwa hajui. Halo? Halo? Hakuwa anazungumzia randa za baba yake Yusufu. Hakuwa anazungumzia biashara tunazofanya. Hakuwa anazungumzia mashamba tunayolima. Unless huo umeitwa kama Adamu. Adamu aliitwa akapewa kazi mbili, kulima bustani na kuitunza. Kwa alikuwa mkulima, alime na atunze mazao. Ilikuwa ni kazi yake. Bahati mbaya wakakorofisha, wakahama kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Unachotakiwa ili uishi kwa faida, ili uishi ukiwa na maana ya kuishi duniani, lazima ujue kazi yako ni nini. Halo, narudia tena, mtu yoyote duniani anayeishi hajui kazi yake, lazima atumikishwe. Tutawaombea maombi ya ukombozi, uwe huru, utakaa huru mpaka umeketi kwenye kiti cha kwako. Kazi yako ni nini? Sema amina. Hapa kanisani kazi yako ni nini? Maana kama ni makofi wote tunapiga, kama ni kuimba wote tunaimba, si ni sawa? Lakini kuna anayetakiwa kuimba, anajua kabisa kuzaliwa kwake alizaliwa ili aje aimbe. Bwana Yesu asifiwe. Aongoze praise team. Akichakaa kwenye vyombo hivi kuimba, wakati anaimba mbingu zinajua kwa sababu alitakiwa aje miaka fulani atakuwa chini ya Aneth Bwakire, na wakati yeye anapambana na madhabahu atakuwepo mwimbaji anayepambana na madhabahu upande huu, kwa sababu Mungu anaketi kwenye sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Piga picha, mama anapambana na madhabahu vizuri, mwimbaji anapambana na sifa, Mungu aketi akae hapa vizuri. Waombaji nao wanawasha moto wa madhabahu, wanawasha moto wa waombaji, kwa sababu muombaji yote kazi yake ni kuwasha moto kila kona, kila idara. Halo, wamama wawake moto, wajue wapo kanisani kwa sababu gani? Wababa wapo kanisani kwa sababu gani? Vijana wapo kanisani kwa sababu gani? Na sio kuigiza igiza, lazima msikie kutoka juu. Tusifanye kazi za vijana kama makanisa yanavyofanya. Tufanye kazi za vijana kwa sababu tumeagizwa. Mwenyekiti wa vijana ana maagizo. Haiwezekani pastor ndo akatafute maono ya vijana mbinguni wakati mwenyekiti wa vijana yupo. Anatakiwa yeye apige goti, Mungu umenipa nafasi ya kuongoza vijana, nataka maono ya vijana wa kanisa hili duniani kote, hayako sehemu nyingine, yako hapa tu. Halo, vijana tulionao kule makao makuu hao ni wengine na kazi yao ni nyingine, lakini wote tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu. Nataka nikuulize swali. Kama mpiga keyboard huyo hapa ameitwa kupiga keyboard, na kuambia akipiga keyboard kuna watu mtapokea uponyaji huo. Kama kazi yake. Sasa kuna kujifunza tu keyboard kwa sababu nazungumzia tangu tumboni kwa mama yako ulitengwa kupiga keyboard. Umetiwa mafuta kupiga, umetiwa mafuta kuomba, umetiwa mafuta kufanyaje? Kuhubiri, umetiwa mafuta kufundisha, umetiwa mafuta kufanya biashara, umetiwa mafuta kuwa mwanasiasa. Halo, yale yote ni Sana. Yesu akamwambia babake, nimemaliza ile kazi, mtukuze mamako. Unisikilize, kuinuliwa na kutukuzwa ni baada ya kazi kuisha. Hujanielewa? Na pia tena, ili Mungu akuinue, ili Mungu akutukuze, mwambie nipe kazi, alafu ifanye kwa bidii. Kuinuliwa na kutukuzwa kuwa viwango kwa viwango. Ukimaliza anakwambia twende tena, anakupeleka kiwango kingine, ukimaliza twende tena, mwisho wa siku unajikuta uko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usikubali kuwa mke aliyeolewa ambaye hajitambui. Uwe mke uliyeolewa unayejitambua kabla wengine hawajatambulika, yaani unajitambua kabla hawajakutambua. Haleluya. Ifike mahali mbingu zikiita, njoo, uwe na ujasiri wa kusema kazi niliyotumwa nimeimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi niliyotumwa nimemaliza. Wapi? Nyumbani kwetu nimemaliza. Wapi? Kanisani nimemaliza. Wapi? Kwenye biashara nimemaliza. Wapi? Huko Tanzania nimemaliza. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tunazungumzia umuhimu wa kuitambua nafasi Mungu aliyokuweka, kazi Mungu aliyokupa mahali ulipo, na kuitumikia kwa uaminifu na kwa ukamilifu wake. Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4. Utaona faida zake hizo, ndio unaona kwamba umuhimu, kumbe sitakiwi kucheza. Hebu Timotheo wa pili sura ya 4. Hiyo wanapenda sana kuiimba. Wanapenda sana huu mstari. Kila anayekufa anasomewa huu mstari. Mnaujua? Ngoja niusome alafu utaona. Alafu huwa anajiuliza, wanaelewa anachokizungumza? Mstari wa 5 na ule wa 7. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Fanya kazi ya nini? Ya mhubiri. Anamwambia tena, huyu ni Paulo anamwambia Timotheo mtoto wake, timiliza huduma yako, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Mstari wa 7 anamwambia, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Paulo, sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Anamwambia Timotheo hivi, wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Yeye amemaliza na anajua nimeshamaliza kazi na sitaki kuwepo tena duniani. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nikwambie kitu ambacho inawezekana hujui. Ukiona mtu amefikia mahali pa kuruhusika kufa, ni mawili: kila akitafutwa kazini hapatikani, au amemaliza. Kilichokuweka duniani ni kazi. Ukitaka kuishi maisha uliopangiwa kuyaishi hapa duniani, shika hichi ninachokuambia, utalindwa hata wasipokuombea. Kazi unayofanya itakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na wakati wa kuondoka duniani utaondoka kwa kuaga kabisa, nimemaliza kazi, sihitaji kuwepo duniani tena. Kilichonifanya nikae duniani kimeisha. Ndio Yesu achukua na kumwambia baba yake, Baba, kazi uliyonituma imeisha, nitukuze. Maana yake nichukue nirudishe nilipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo naye anamfuata Timotheo anamwambia hivi, vumilia.
Jipange vizuri, fanya kazi ya injili, maana ndio uliopewa. Mimi wakati wangu wa kumiminwa, wakati wangu wa kuondoka umefika. Kwa nini? Nimeshapiga vita na kazi imeisha. Halo, nimemaliza kazi, natakiwa sasa kuondoka. Natakiwa kuondoka. Na ni watu wawili tu kwenye Biblia ambao unawakuta wakiongea, Yesu na Paulo, kwamba kazi waliopewa waliifanya na wakaimaliza. Halo, halo, nimesema haya maneno sio ni ujumbe kwa mtu. Mimi sijui ni nani Mungu anaongea naye. Nitakapofikia pointi ya tatu kwa siku ya tatu, tukimalizia, huyo mtu atajitambua ni yeye. Siongei na kila mtu, siongei na kila mtu, naongea na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unatakiwa uijue, uifanye hilo neno kwa uaminifu, maana yake hukustahili. Mungu ni rehema zake tu kukupa hiyo nafasi. Kama unaweza ukaajiriwa na wanadamu tu ukapata heshima, je, Mungu? Mungu ni zaidi, si ndio? Leo hii Mungu akakwambia kabisa upo hapa kanisani kwa sababu moja mbili, hata akikwambia unatakiwa tu wewe udeki tu, yaani kazi yako ni kudeki, si kwamba utafanya zingine, lakini wakati unadeki ni tofauti na akideki mwingine. Hata akikwambia wewe kazi yako ni kudeki choo tu, kudeki choo cha kwa Mungu na cha kwa duniani inalingana. Halo, halo, halo. Kwa Mungu hakuna kikubwa wala kidogo, ili mradi amekuridhia kwamba mama, pale kanisani fanya moja mbili tatu, dada pale kanisani fanya moja mbili tatu, kaka pale kanisani fanya moja mbili tatu. Unapoanza na yale manyonge manyonge, baada ya muda Mungu anakuamini, anakukabidhi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, mbingu kukuamini ni kitu kigumu, sio kitu chepesi, lakini kinawezekana. Na mbingu zikikuamini huwa zinauliza hivi, tumtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hebu jaribu kufikiri, wewe unaenda kwa ajili ya Mungu, unafikiri ni kitu cha namna gani? Leo hii mama yetu Samia akasema anamtuma mtu labda Marekani kwa ajili yake, unafikiri anafungashiwa kiasi gani? Eh? Okay. Mama Samia anataka kwenda Marekani, kuna shughuli anataka kwenda kufanya, lakini anaona ni mtume nani, labda ana majukumu mengine. Hivi leo ukaitwa ukapigiwa simu na Mama Samia, anakuhitaji, yeye si rais wa nchi, akwambia nataka nikutume Marekani, kuna kazi ya kwenda kufanya. Utaanza kukaaje? Kwanza naenda mbali, mkuu wa mkoa tu, maana hata rais wengine hapa ndio wanaenda mbali sana, mkuu wa wilaya tu, si ni kweli? Turudi tu hapa chini. Nimeenda kule kwa sababu uone heshima Mungu anayokupa ya wewe kumwakilisha mahali, alafu wewe hujui na utafuti kiti cha kumwakilisha Mungu duniani. Yaani Mungu akikupa heshima ya kumwakilisha hapa, taarifa zako nyingi zitapita kwa mchungaji, hakuna namna asisemeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mama kuja hapa na mchungaji hapa, mashahidi, tumeacha kazi kubwa, tumetolewa kazini, tumeongezewa kazi. Hii hapa naingiza siku kwa Mungu.
Amen.
Nitalipwa lini na nini sijui, si kazi yangu. Kazi yangu ni kufanya kwa bidii, Mwenye kudaka abaki, mwenye kubaki abaki. Lakini Mungu kukuheshimu ukaketi kwenye kile ambacho ilikuwa akae yeye. Kama mwanangu, njoo, una kazi za kufanya, lakini sina mtu anayetakiwa kukaa afanye kama mimi ninavyotaka afanye. Unafikiri heshima Mungu atakayokupa ni ya namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu usipopiga hiyo picha, nikikwambia tu umuhimu wa kujua kazi Mungu aliyokupa, maana yake hizo kazi sio za kwako, ni za Mungu alikuwa afanye yeye, lakini amekukirimu wewe, anakuwa na viti vyake kadhaa. Viti hivi ni nafasi za kazi. Ana kazi namba 1, ana kazi namba 2, naomba kingine, ana kazi namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka uone hivi ni viti vya Mungu ambapo vina kazi tofauti tofauti. Tuseme hapa ana kazi ya kilimo, si ni sawa? Hapa ana kazi ya madhabahuni, si ni sawa? Hapa ana kazi ya serikalini, siasa. Watu wengi huwa wanakemea siasa, ni wito kama wito mwingine. Sema amina basi. Sema amina. Kama uliletwa kuwa mkuu wa mkoa, unafikiri utakuwa mkuu wa kanisa sasa? Si nikuulize swali. Kuna mkoa ambao unahitaji mkuu wa mkoa? Nani anayeweka wale watu? Ni Mungu. Halo? Ila kwa Wapentekoste tumevurugwa, tunaona Musa alikuwa mwanasiasa. Yesu mwenyewe alikuwa mwanasiasa, alikuwa anakutana na wafalme. Na mpaka akamwambia ni mbweha, niko leo na kesho, anamuita mwenzake mbweha. Yesu asifiwe. Sasa hebu naomba ana siendelee sana. Ukianza kuelewa utaelewa tu. Na sina shaka kwa sababu najua kuna mtu anatafutwa hapa. Sasa hizi ni nafasi tatu, si ni sawa? Za nani? Sema za Mungu. Na Mungu anatafuta mtu atakayemweka wapi? Hapa. Na wapi? Na hapa. Na wapi? Na hapa. Ni nafasi tatu tofauti. Nikuulize swali. Njoo rafiki, hebu kaa. Mimi ndo nimemweka, si ndio? Sasa tuchukulie mimi ni Mungu. Heshima ya huyu ni ya kwake au ni ya kwangu? Simseme. Sasa piga picha, wewe Mungu amekuweka. Maana yake ni kwamba kitendo cha wewe kuketi na niweka kuweka, heshima ya Mungu inakuwa juu yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa juu yako. Na anachokitarajia ni wewe ujue kwa nini kakuweka na unatakiwa kufanya nini. Sawa sawa na wanapofanya kule wapi? Mbinguni. Ndio maana nasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama wapi? Mbinguni. Akimpata mtu ambaye anaelewa hiyo sentensi na akamweka kwenye nafasi, heshima ya Mungu, utajiri wa Mungu, baraka za Mungu lazima ziwe na huyu mtu.
Amina.
Okay, nimekuambia mama basi amekutuma Marekani, maana yake atakukatia tiketi, si ndio? Au atakwambia katafute. Halo? Maana yake atagharamikia ukapokelewe wapi na ulale wapi na ule nini, si ni kweli? Vitu vingi utapewa, mpaka na hela ya barabarani utapewa. Unafikiri ni shilingi ngapi utapewa kwenda Marekani na kurudi? Sasa wewe ni mwanadamu, akitokea Mungu, Bwana asifiwe. Kama baba atapewa tu kazi ndogo kabisa ya kawaida kabisa, ambayo labda tunaona hii sio kazi, hata ya kupanga viti tu, si ni sawa? Unafikiri wakati anapanga viti mbingu zinaburudikaje na zimemweka apange viti? Uwe na uhakika atapanga sawa sawa na alivyokusudiwa, na Roho wa Mungu atakuwa juu yake kupanga viti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na atabarikiwa na ataishi maisha kwa kupanga viti. Shughuli zingine zote atakuwa anafanya, lakini ukweli kupanga viti ndio kutamlipa. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa iko hivi, kanisani kuna nafasi nyingi sana.
Yesu asifiwe. Ambazo zikipata watu, tutakapoendelea pointi ya pili na ya tatu, hii ya kwanza hapa inaweza ikakuvuruga vuruga, lakini tukiingia ya pili na ya tatu utaanza kusema nilikuwaga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kila mtu kanisani hapa ni lazima awe na jibu. Mungu katika jina la Yesu. Sijaja kwa ajili ya kwenda kumshangaa mchungaji. Awepo asiwepo, najua mraba wangu. Maeneo mengine mimi sijui kama ni hapa, mchungaji akisafiriki na washirika wanasafiri. Sio hapa. Sio hapa. Mchungaji akisafiri na wao wanasafiri. Hakuna watu wazito kama namna hiyo wanaomlemea mchungaji na kumtesa. Alafu akitokea sio hapa, msinitupie mawe, si ni sawa? Ni kule nilikotoka mimi. Akiwepo anaomba na wao roko sakata baba kata yekete kelele nyingi, akiondoka tu umsikie akiomba. Sio hapa, ni kule niliko toka. Hii madhabahu sio ya Aneti, sio ya Joshua, sio ya kwako. Kuna Mungu yuko pale anawajibika, anaangalia nani anaingia. Kwa taarifa yako, kabla hata hujaoga alishakuona namna unapokuja ibadani. Kwa sababu yeye hazuiliwi na kitu chochote. Wacha mchezo, hakuna mwanadamu mwenye mbingu. Jitambue wewe na nafasi yako. Utakuja utakutana na Mungu. Mimi nakwambia kuna vitu hautaombewa. Uombewe vya nini na uko kazini? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo type zote ndo huwa zinawachosha watumishi wa Mungu. Okay. Ni sawa sawa na wewe una duka, ukiwepo kale kadada na kakaka kuko kaweka kauze, kanajifanya kanajua kuongea vizuri na wateja kwa sababu upo. Ukiondoka tu mteja hana bahati. Ukija, karibu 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 karibu, mnafiki mkubwa. Hakuna mtu mbaya kama mnafiki. Hebu niambie dada, ukiwa na kafanya biashara ka hivyo, kana kuinua kana kunyonga, afisa huko sasa ni dili anapokaribisha, kumbe ni saa upo. Ukiondoka mtu atagonga masaa. Nimeenda mahali leo, nimekaa masaa, nikasema hawa hawajui wanachokifanya. Hiyo ni dalili ya uombe usiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani saa baba na mama wako nyumbani na unajifanya kudeki. Haraka haraka unajifanya mbea kweli kweli. Akiondoka tu kwenye TV, wewe ni kubonyeza na kupangusa simu. Ukisikia tu kama kuna geti, haraka haraka unajifanya yani mko vizuri. Unafiki wa ndio maisha ya watu yalivyo hivyo. Haitakiwi. Naongea na mtu ambaye anajitambua, mama yupo hayupo, baba yupo hayupo, kiongozi wa vijana hayupo hayupo. Wewe si kijana, unaelewa? Shughulika na majukumu ya vijana. Usishughulike ili kiongozi akuone anakulipa nini sasa. Una habari mimi na wewe tunafanana tu. Ili tusifanane, kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Jua jukumu lako, lifanyie kazi vizuri. Yesu asifiwe. Baba akija, mama akija, mwana mwenyekiti sio wa mama, sio wa vijana, akija anakuta kila kitu imeshapigwa. Na haipigwi kwa sababu yupo alete sifa, hamna sifa zinamrudia Mungu. Mimi nimepiga kwa Bwana. Bwana niangalie mimi na nyumba yangu na watoto wangu, na nakwambia ukweli, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Unatakiwa wewe kama mama asivyolala juu ya mahali hapa, na wewe ulale. Una Useme amina tu. Haleluya. Ukiweza kuwa wewe, uwe na uhakika shughuli zako zitaenda tu. Na Mungu atakuinulia watu waaminifu wasiosukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kati ya vitu sipendi ni huo ujinga. Yaani Mathayo awepo ndo nijifanya naingiaga kila saa kuomba. Sifanyi ujinga huo kwa sababu Mungu sio zezeta kiasi hicho. Mungu ni master wewe. Unaenda kumletea utani eti unajifanya kupiga magoti kwa sababu unaona baba watano yeye anapiga magoti. Yaani unaomboleza kabisa na utoki hapo aone. Utashangaa na kuona na Mungu akuone. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Vijana oye. Yaani ukiwa hapa na ijulikane kanisa ina vijana kama ni watano tu. Mungu hahitaji wengi kuleta mabadiliko, anahitaji mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu. Kwani Yusufu alikuwa wengi? Hakuleta balaa Misri. Usiulete disaster hapa. Sema amina basi iwe ya kwako. Bwana asifiwe. Unaleta shughuli, yaani wewe ukiwepo vurugu zipo na vurugu zenyewe ni nzuri za kutibutibu tu. Kwani tatizo liko wapi? Alafu shughulieni. Na Daudi alipotokea, wana wa Israeli pamoja na Sauli wamekaa wanatokana asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu anatokeza. Daudi akashangaa, akasema, akaenda kwa kaka zake anauliza, hivi huyu hajatahiriwa huyu kulikoni? Anatokana asubuhi jioni na nyinyi mmekaa tu. Sasa wao wakajua ni mchunga kondoo na mchunga mbuzi, wakamkemea. Akamwambia, yaani umetoka huko kwa baba yako umekuja kutuletea tena shida na huko. Anambia sio shida. Huyu aliyewaweka siku 40 kwako. Si uwe Daudi kwa jina la Yesu wewe. Kama ni mwanamke uwe Debora, unamwambia Baraka, tunaenda kupigana na tukishinda mimi ndo nimeshinda, sio wewe Baraka. Kwani kuna shida gani? Wewe fyatuka, tafuta wasiojielewa, tuende tufanye kazi. Wakusapoti, lakini unajua ni kazi yako. Yaani ukiingia unaona nisindikizeni vizuri, lakini anayelipwa ni mimi. Utaona mambo hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alifanyaje? Akasema akaona kaka zake. Halo. Mimi kwa baba yangu na mama yangu ni nani? Ndio pa kuanzia hiyo. Sawa. Mimi kanisani ni nani? Baba unaitwa nani?
Kalayo.
Kalayo. Sijui nimepatia. Sasa huyu kanisani sio Kalayo. Sawa. Wewe
Zakia.
Kalayo, huyu Zakia, si ndio? Tukitaka kujua humu ndani Kalayo ni nani na Zakia ni nani, ni kazi. Alisema hivi, msiponiamini mimi, aminini kazi. Kwa Zakia, usikubali kuwa tu Zakia. Wewe ni nani? Zakia ni nani? Kalayo ni nani? Dada Victoria ni nani? Na ile ambayo ni wewe, popote duniani utakuwa utajibadilisha. Kuna nchi utaenda alafu wewe ni mwanamke, wewe mwanaume. Eh? Ndivyo ilivyo. Ili usiumbe, ukianzia kama ni hatua 10 kufika unakotakiwa, ili usiumbe yumbe ukachelewa mpaka ukazeeka kabla na usile mema ya nchi. Hakikisha ukisha pambana na mraba usitolewe. Ng'ang'ana na ule mraba, maana unakupeleka mahali. Ukiwa nyumbani shughuli ni ile ile. Wanafahamu. Yaani ukiulizwa, ngoja nikuulize swali. Kwa baba yake na Daudi, machungaji walikuwa wanasema, huyu anauaga dubu na simba. Si ni sawa? Si ni sawa? Haya, ukienda kwa nani? Kwa Sauli, anaambia huyu alimuua nani? Goliath. Alafu angalia Daudi alikuwa ni muuaji mwanzo mwisho. Kwa kazi yake ilikuwa inahusiana na kuchinja chinja.
Ukimwambia aombe rehema Daudi ni ngumu. Hanaga rehema Daudi kwa sababu hajaumbwa kwenye rehema.
Haleluya.
Sijui kama kuna kitu unaelewa.
Amina.
Unajua wewe sio wewe. Unajua maisha unaoishi ungejua sio maisha yako. Na kinachosababisha iwe hivyo kwa sababu unajiita tu kalayo. Yaani haujui watoto wako, huyu mtoto ni nani? Naona wewe pale anasemesha wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie hapa alafu tuombe dakika chache. Utanielewa tu, bado siku mbili. Sikuachi kawaida, utafyatuka tu wewe ambao umekusudiwa. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Unafikiri siku mama yake na Samia ametunga mimba, sikutunga mimba inaitwa ya mama Samia, alijua ni rais?
Hapana.
Leo anajisikiaje kama yupo
Dunia kwake.
kwamba mimi ndo mama wa mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Haleluya.
Imekaaje hiyo? Kuna wamama walimfuata Mariamu wakamwambia ana heri aliyenyonya haya matiti yako. Yaani kwamba hata yule aliyenyonya, wewe wa kwako yamenyonywa na nani? Yaani mpaka mtu anawaza mama, maziwa yangu yananyonywaje na mtu anaeleweka. Yananyonywa na majambazi. Kataa. Ule ni mchezo wa karata tatu unabadilishiwa. Kataa. Kwani wewe uumii kwamba hivi nakaaje na mtoto miezi 9 ambaye simuelewi mpaka aje azaliwe ndio muelewe? Mwambie Mungu, humu ni muelewe humu kabla hajaja. Ili hata kama ni shule asome shule zinafanana na huko alikoitiwa. Utahangaika, utateseka. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lina heri tumbo lililokuzaa, na maana sikia maneno. Nakwambia ukweli, kuna siku na saa ukinielewa, mama yako na mama yako watajivunia. Ah, nina mtoto wangu amezaliwa, nimezaa. Ushawahi kusikia wazazi wanasema nimezaa?
Kabisa.
Kwani wengine hawazaagi? Sasa akili kichwani. Kwa nini wao wanasema nimezaa bwana? Unakuta mzee anapita mjini, hata kama kiatu imetoboka tena anasema nimezaa. Si ndio? Na mwingine akipita, jamaa yake anapita hapo anasema wasio wakasema ni mtoto wangu. Haujaona hiyo? Ni mbingu ipi, ni nchi ipi, Tanzania ipi na hii ya huku? Huyo anasema nimezaa, anasema wanaheri waliozaa nafua tumbo lililofungwa kuliko mimi. Si ndio wanasemaga hivyo? Ukishaona mtu amefikia hapo, kafika pabaya. Maana yake majitu alionayo hayaeleweki ni kina nani. Sasa na kanisani hapo Mungu anasema jamani, nimeokoa wengi hivi hapo bado hayajitambui. Mungu si atuponye. Yesu asifiwe. Watoto wote hapa ilibidi pastor anenepe. Kama huyo anajitambua, huyo anajitambua, anajitambua na yule anajitambua na yule, kwa nini anene asinenepe? Huyo anakuja na hiki, huyo anakuja na hiki, yule anakuja na hiki na anajitambua. Mama anafahamu nafasi yangu na Bwana amenitia mafuta kuyafanya haya mpaka siku atakaponiondoa chini yako. Uone kama hujaondoka na baraka za kutosha. Na siku ukiondoka unafanyia na sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sema mimi ni mtatua matatizo popote nilipo.
Mimi ni mtatua matatizo popote.
Nimeumbwa kutibu matatizo.
Nimeumbwa kutibu matatizo.
Sijaumbwa kuanzisha matatizo.
Sijaumbwa kuanzisha matatizo.
Katika ukoo wa babangu na mamangu watajua kwamba naliletwa kwa kusudi niweze kutatua matatizo walionayo.
Nakumbuka baba yangu na mama yangu naletwa kwa kusudi Yesu na matatizo alionayo.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Mpe Yesu makofi mazuri. Kabla mwaka hujaisha, huyu pastor atamjua mtu mmoja hapa ameitwa. Atajua kwamba amepewa mtoto wa aina gani. Na kueleza ukweli, Atakwambia fulani namfahamu. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Popote utakapokuwa, babangu bahati mbaya sina, lakini mama anajua alizaa nani, zezeta au mtoto. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Baba wa kiroho, mama wa kiroho, mama yenu huyu ajue amezaa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hata kama umekuja ulee, lakini ajue nalea mtu. Siku zijazo Mungu wangu atatukuzwa, Mungu wangu atainuliwa.
Amen.
Na nakuhakikishia ukweli, Mungu wa Mathayo atajua kwamba sikuwa hivi nilivyo.
Amen.
Atafahamu, yaani Mathayo atafahamu kwamba sio hivi tuko pamoja. Maana ninajua kazi itafanyika ambayo mimi nafahamu, na atajua alikuwa na mtoto. Na namuomba Mungu hizi siku tatu nyumbani kwenu wakajue wewe si mtu wa kawaida. Na hapa mchungaji apige magoti aseme, Baba nakushukuru kwa ajili ya huyu. Sema amina. Sema amina. Iwe kwako kama ninavyosema. Sitakuacha kawaida, maana ninajua nikikuacha kawaida ndugu zako watakosa msaada. Nikikuacha kawaida kanisa litakosa msaada. Nikikuacha kawaida taifa litakosa msaada. Inawezekana unajiona tu hapa wa kawaida, umebeba majibu ya Tanzania au majibu ya Afrika au kuna taifa fulani duniani linakusubiri. Simama. Simama. Wanijua vema Bwana,
Fanyaje?
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, ningoje yako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, ningoje. Baba, wanijua, Kama uliumbwa kutatua shida fulani, tatizo fulani kwenye nyumba yenu, kwenye familia yenu, na kama Mungu alikuumba kuja utatue tatizo kanisani na kanisa hili na makanisa mengine popote utakapokuwa, alafu wewe hujui itakuwaje? Wewe ni Panado usiyejua wewe ni Panado. Unalia na wagonjwa badala ya wewe kutibu wagonjwa. Wewe ni kicheko mahali pasipo na kicheko. Wewe ni majibu mahali pasipo na majibu. Ni majibu yapi Mungu anajua? Likitokea tatizo la wagonjwa, daktari atatafutwa. Likitokea tatizo kwenye mashamba, bwana shamba atatafutwa. Hakuna tatizo duniani ambalo halina mtu wa kulitatua. Hamna. Tatizo kubwa la shetani analolifanya ni watu kupretend, ni watu kujionyesha, ni watu kujifanya kile ambacho sicho Mungu anataka wawe. Na kuhakikishia leo, kule nyumbani kwenu kuna mahali ukiketi hawatalia tena. Kanisani kuna mahali ukikaa vizuri hakutakuwa na kilio tena. Wakati mwingine sio mpaka ufanye kila kitu, lakini uwepo wako tu unaleta mabadiliko ya vitu. Bwana Mungu, inakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama Ni kuumba uwe majibu kwenye familia. Ninaomba sogea mbele, sogea mbele. Sogea, sogea. Sogea usimame mbele za Bwana. Kuna watu wanalia.